Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, wapenzi wa mambo ya kheri, kokote pale mlipo duniani ambapo sauti yangu inawafikia katika masikio yenu. Ndugu zangu wapenzi wa mambo ya kheri, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, aliyetuwafikisha kuweza kukamilisha suala la mtoto Yaasir, mtoto mwenye ulemavu wa miguu. Ndugu zangu Waislamu, sote tunakumbuka majuma kadhaa yaliyopita tulileta kwenu video fupi iliyokuwa ikionyesha hali mbaya aliyokuwa nayo mtoto Yaasir. Ndugu zangu wapenzi wa mambo ya kheri, video hii iliwagusa wengi katika wapenzi wa mambo ya kheri wanaopenda kuwasaidia na kutatua changamoto za watu katika jamii, jambo ambalo lililowapelekea Allah subhanahu wa ta'ala kuwatia nyoyo za huruma, tukaweza kuchanga michango mbalimbali kwa ajili ya kumtafutia mtoto Yaasir wheelchair, lakini pamoja na pesa za maandalizi ya shule. Sote tunakumbuka ya kuwa, sote tunafahamu ya kuwa mtoto Yaasir ni mtoto mwenye ulemavu wa miguu ambaye alikuwa ana ndoto za kwenda shule kusoma. Alhamdulillahi, kupitia kwenu nyinyi mtoto Yaasir ameweza kutimiza ndoto yake, na hivi muda si mrefu, ndugu zangu Waislamu, mtoto Yaasir atavaa uniform na kuanza kwenda shule. Shukrani za dhati zikujieni ndugu zangu wapenzi wa mambo ya kheri, mnaoitika mambo haya, mambo makubwa tunayowaleteeni, mkakubali kuyapokea, lakini pia mkakubali kutoa vile mlivyokuwa navyo kuhakikisha mnaisaidia jamii. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayemwondoshea ndugu yake shida moja hapa duniani, basi Mwenyezi Mungu atamwondoshea shida 70 za duniani na akhira. Neema iliyoje iliyoje hiyo, ndugu yangu mpenzi wa mambo ya kheri. Ndugu zangu, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tulikusanya jumla ya kiasi cha shilingi 1,300,000 kwa ajili ya kumnunulia mtoto Yaasir wheelchair, lakini pamoja na pesa za maandalizi ya shule. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kukamilisha kiasi hicho, na sisi pasi na kuchelewa tukanunua wheelchair, lakini pia tukaanza safari ya kutoka katika jiji la Dar es Salaam kuelekea katika mkoa wa Morogoro, kijiji cha Mfumbwe, wilaya ya Mvuha, huko katika mkoa wa Morogoro. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, milima mnayoiona, mapori mnayoyaona makubwa kabisa huko, ndugu yangu Muislamu, unaweza ukawaza, je, huku watu wanaishi? Naam, bila shaka kabisa ndugu yangu, huko watu wanaishi na maisha yanaendelea, lakini wengi wetu ni wale wenye kuwasahau watu wanaoishi katika maeneo haya. Ndugu yangu Muislamu, na wewe ambaye si Muislamu unayenitazama na kunisikiliza hivi sasa, huko tulikokwenda si kwa ajili ya kutafuta biashara ama si kwa ajili ya kwenda kuanzisha kilimo na vitu vingine, bali ni kwenda kuzitafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi tukawa tayari kupanda milima tukashuka na mabonde yake, hatimaye tukawasili katika nyumba anayoishi mtoto Yaasir. Masha Allah, ndugu yangu unayenisikiliza, hiyo ndiyo wheelchair tuliyomchukulia mtoto. Tazama alivyokuwa na furaha, lakini jambo lililotutia nasi uchungu, machozi yakatuanguka ni pale ambapo mama yake na Yaasir alipopokea jumla ya kiasi cha shilingi 800,000 hakuweza kuamini macho yake. Hatimaye hata maneno ya shukrani yakamshinda, akaanza kububujikwa na machozi na kulia. Furaha hii aloipata katika nafsi yake ni nyinyi ndiyo mliosababisha, ndugu zangu. Allah atawalipa kila lenye kheri na kila lenye baraka kwa haya mambo mnayoyatenda. Hakika mmefanya ndugu zangu, hakika mmetenda ndugu zangu. Allah awe shahidi wa hichi mlichokitenda na ajalie kikawe katika mizani ya mema yenu siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Ni watu ambao wanaishi katika msitu mkubwa kabisa, lakini wana dhiki kubwa ndugu yangu, na hawakuwahi kuwaza kwamba kuna siku neema inaweza ikatoka mjini na kuwafata wao maporini huko wanakoishi, lakini mmeingiwa na huruma, mkasema hapana, sisi tutakuwa mstari wa mbele kuwasaidia familia hii. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Allah anajua mmetoa kwa kutafuta radhi zake, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapeni radhi zake kwa idhini yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kama mnavyoona Furaha imeingia katika kijiji hichi, furaha imeingia katika familia hii, japo familia ya Yaasir ni familia duni inayoishi katika maisha magumu sana. Kama mnavyoona nyumba yao ni nyumba mbovu, nyumba inayovuja, mtoto analala chini, analalia lile sandarusi, subhanallah, na mtoto hata godoro ya kulalia maskini hana. Tunawaomba wapenzi wa kheri, yoyote atakayeguswa akawa yuko na godoro au ana bati moja, ana mbao ambao anaweza akafanyia marekebisho nyumba yao, ama akatoa godoro ya mtoto kulalia, tunaomba ndugu zangu, msirudi nyuma. Hizi familia ni familia zenye uhitaji mkubwa mkubwa sana. Kwa nini tunajikita sana vijijini na maporini? Kwa sababu huko pia kuna ndugu zetu wanaishi, wana shida na hakuna anayewafikia ndugu zangu. Ndio maana sisi tukaamua iwe jua iwe mvua, tufike huko kuwasaidia hawa ndugu zetu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mimi naitwa Tausi, ni mama wa Yaasir. Nashukuru sana kwa msaada wenu nilioupata. Nashukuru sana. Nashukuru sana tena sana tena sana, kwa sababu sio kwamba nalia kwa hasira, na furaha kwa sababu nilichokiomba mwanzo mmeweza kunisaidia. Nashukuru amepata kiwilichea mwanangu, na hela ingine hapa nadhani mnaiona nimeipata, lakini kupo naomba bado, naomba mnisaidie tena, kwa sababu mazingira ninayoishi ni magumu sana. Hichi kiwilichea nilichokuwa nacho hakitomsaidia kwenda shule. Sina biashara yoyote, mazingira yangu ni magumu, hata mazingira ya nyumba ni magumu. Kwa nikupo naomba mnisaidie, naomba msaada wenu, kwa sababu mimi mwenyewe peke yangu sitaweza kufanya chochote, ila kwa msaada mlioonyesha hapa nashukuru sana. Mungu awajalie kwa hiki mlichonipatia. Naomba Mungu awape tena moyo, muendelee kunisaidia zaidi hapa. Kwa sababu bado mwanangu anatakiwa aende shule. Naponipa msaada zaidi hapa, mwanangu ataweza kwenda shule. Kikubwa nataka mwanangu asome, kwa sababu umri tayari ushapita. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu mnisaidie. Msaada wa mwanzo nimeupata 800,000. Kwa hiyo bado nahitaji tena msaada wenu kwangu, ili mwanangu aweze kwenda shule. Mazingira ya nyumba ni mabovu. Siwezi kuongea. Asanteni sana, nashukuru.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Mie ni mama yake Tausi aliyezaa huyu mtoto mlemavu, na mimi ndio bibi ninayekaa na huyu mtoto mlemavu. Nimemchukua na mwaka mmoja na nusu ninaishi naye. Kutokana na maisha tunaoishi hapa yamekuwa magumu sana, maisha yetu mazito, nyumba imekuwa mbovu, mtoto ulaji shida, baba yake hamjali wala hamthamini. Mpaka hivi sasa mama mtu wenyewe naye ni mlemavu, ana matatizo ya stroke, kila kipindi kinamjia kuanguka. Sasa kwa hiyo namuombeni ndugu Waislamu, ndugu wa Tanzania, kwa msaada wenu. Kwanza nasema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu awajalie kwa hiki tulichokipata. Tunaomba zaidi tupate msaada zaidi. Kuna mambo ya biashara, kulima kwenyewe mimi nimeshachoka, nishakuwa mtu mzima.
Kwa hiyo namuombeni ndugu Waislamu, mlichokipata kidogo na sisi mtugawie tupate riziki na huyu kijana. Nasema asanteni sana, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.